Bwana Gachagua amepongeza sana, amepongeza sana,
Riggy G amefufuka.
Amepongeza sana, amepongeza sana haya matokeo.
Mtu wa ukweli.
Hey, anasema this is a big gain for Kenya. Anasema sasa baba arejea hapa nchini Kenya for unfinished business. Riggy G anasema kuna unfinished business ambayo angehitaji baba aweze kushughulikia hapa nchini Kenya.
Ndio Waswahili wanasema kufa kufaana, yaani kifo cha mwingine ni faida ya wengine.
Okay. The Standard wanasema kwamba mazungumzo ya rais wetu kuhusiana na hii mgogoro wa DRC pamoja pia na mambo ya Israel, Gaza, vile alitoa maoni yake pale, huende ilichangia pakubwa kwa baba kupoteza kura pale. Wacheka nini bwana Mulee?
Gidi, tuache excuses. I think you have analyzed this situation of AUC very clearly.
Yes.
Umesema hata ni hapo wa awali Francophone countries huwa na shida ya kushinda hii kura na umeanalyze vizuri. Kwa hivyo hizi vitu zingine tu anaongea ni kuongea tu because there is no way ati vile rais anazungumza ati itachangia watu wengine wapige kura in a way. Hili swala la francophone na hili swala la Waislamu it's very tight katika hiyo race na ni kitu cha kawaida. Kwa hivyo mimi nakubaliana na analysis yako. Hii mambo mengine watu wanaongea, I don't take it.
Mimi hata hiyo si analysis yangu.
Yes.
Mimi nasoma tu vile wachanganuzi wanazungumza.
Yes.
Wanasema katika historia ya hii kura ya AU inakuanga hivyo francophone na Yeah.
Ehe. Versus Anglophone.
Yaani tuseme kwamba bado sisi tunategemea hisia za ukoloni vile tulitawalwa Wazungu wa Kiingereza na wazungu wa Kifaransa.
Yes.
Kwa hivyo ni mgawanyiko ambaye imekuwepo tangu jadi. Mwanamke ambaye amewahi kuchukua hii kiti ambaye anatoka kwa nchi ambaye inazungumza Kiingereza ni huyo mke wa Zuma.
Yes.
Anaitwa sijui Dlamini Zuma. Yeye ndiye aliweza kupata, na pia haikuwa rahisi, alikuwa anapingana na jamaa fulani kutoka kule Gabon ambaye ni Mfaransa.
Yes.
Walienda mpaka dakika za mwisho kama hii ya Raila hii.
Yes.
Raila angeshikilia kwamba iendelee, huende ikawa ingechukua hiyo raundi ya pili ya kwenda kwa six months, baada ya 6 months, alafu ndio sasa wafanye negotiation, uongee na hawa francophone, seme jamani, simwachie mtu kutoka
6 months again. Anglophone.
Anglophone aweze kupata hii kitu, labda angepata kura kama mbili tatu hivi, imuongezea jaze jaze afike 33.
Alifanya vizuri kujuzuri kwa sababu Gidi, 6 months inamaanisha pia Kenya ingetumia another
Eh.